Leo naenda kuelekeza namna ya kuflash simu yako ya simu zote za Tecno, simu zote za Tecno iwe K7, sijui Spark, sijui nini, lakini zenyewe Android zake ni chini ya 9 au 8.5, ambao simu zote ambazo chini ya 8.5 namna kuflash. Nilielekeza kwa kutumia namna kuflash hizo simu kwa kutumia bila kompyuta. Leo naenda kuelekeza namna ya kutumia kompyuta na una flashije. Cha kwanza, njia ya kuflash kwa kutumia kompyuta ziko aina nyingi, ambao njia nyingi ambayo tunatumia mafundi ni kwa kutumia box. Kuna kitu kinachoitwa box, unatumia pale una flash kirahisi. Sasa hiyo ni njia ya mafundi, lakini kuna njia nyingine ambayo inaweza ikamsaidia kila mtu yoyote yule mwenye kompyuta na simu yake inamsumbua sijui na nini na nini, inamsaidia mtu yoyote. Hiyo njia ndo ya kompyuta ni kwamba lazima uwe na programu ya ambayo ya kuflashia simu. Unaweza kwenda kainunua hapa kwa mtu hivyo, au kama ukanunua online, ukanunua huko online ukaiweka ukainstall kwenye kompyuta yako. Sasa program ziko za aina nyingi. Mimi hapa nina program nyingi sana. Kuna hizi zote hizi Avenger na hii Miracle Thunder, ziko nyingi, ila naweza katoa moja ambayo ni rahisi, ambayo hata kila mtu anaweza tu akaishika na akaelewa namna ya kuiflash simu yake. Program moja hapo ni hii inaitwa GSM alladin. Hii GSM alladin ni program ambayo ni rahisi zaidi kuflashia simu. Unachotakiwa kufanya wewe ni kwamba unaenda unanunua hii program, au ukishainunua unainstall kwenye kompyuta yako. Unaweza kwenda kununua hata kwa fundi. Ukishainunua unainstall kwenye kompyuta yako, alafu unakuwa una flash simu yako kama imejaa, sijui inafanya nini, unakuwa una flash simu yako. Kwa hiyo unaenda unaifungua hii program yenyewe, hiyo alladin unaifungua hapo kama unavyoona hapo, unasubiri imalize, ina mafua kidogo. Kwa hiyo sorry kama sauti yangu itakuwa haijakaa sawa. Ya, hapo program ishafunguka, ndio hii hapo. Hii ndio program yenyewe ishaifungua, inakuwa hivi. Hii ndio GSM alladin yenyewe, ndio jina lake inaitwa hivyo. Kwa hiyo ina vitu vingi hapa vya kuflashia, lakini mimi nataka nielekeze kuflash simu za Tecno tu ambazo ndio hivyo, simu za Tecno unaflashije. Kwa hiyo hapo unavyoona kuna button ya connect, alafu kuna vitu kama andika Android, andika Samsung. Ukiangalia vizuri kabisa hapo utaona kuna hapa ameandika Samsung, ameandika Nokia, kuna MediaTek, kuna Spreadtrum, alafu kuna Common hapa, kuna All Winners, kuna HTC, kuna Virus Removal, kuna LG, kuna MTK, F. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kukifanya hapo ni unaenda kwenye, kwa sababu naelekeza ni hizi simu za Tecno ndo rahisi. Kuna simu zingine zinakupa inahitaji process zingine ambao ukitumia hapo unaweza kuharibu simu yako nini. Kwa hiyo hizo ni nitaelekeza tena siku nyingine namna utafanyaje. Na hii inaflash simu ambazo ni Android yake ni chini ya 9 au iwe ni chini ya 8.5 Android yake iwe 8, 7, zote hizi 5, 6, 4, ndio hiyo tunaitumia kuflashia. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kufanya wewe, hizi simu hizi kuna hizi neno umeandika si Spreadtrum hizi, hii ni MediaTek. Kuna MediaTek na Spreadtrum, alafu pia kuna Qualcomm. Hayo ni majina ya kampuni ambazo wanatengeneza simu tunaita chip au vifaa vya kwenye socket ya kwenye simu yako, vile vifaa vya ndani. Kwa hiyo ni makampuni. Kwa hiyo makampuni ya Tecno yanatumia ni MediaTek. Kwa hiyo unaenda kwenye hii sehemu imeandikwa MediaTek, unaiminya, inafunguka namna hiyo. Ukishaangalia hapa, unaangalia sasa wewe, ukishafungua hiyo, unaangalia sasa simu yako ya Tecno hiyo unataka ufanyie nini? Unaangalia, je, unataka ku read nini password. Hii hapa imeandikwa read password. Unataka isome tu password, labda password yako isome, labda umeisahau au umefanya nini, unakuwa unaminya hapa tap, ina read password. Ukitaka kulipia email unaminya hapa, ina repair email. Hapo ukitaka ku write flash unaweza ka write flash hapo, kaminya tu hapo, ina write flash.
Unataka kuformat, kufuta kila kitu, unaminya hapa tap, imeandikwa format kabisa hapo, unaminya inaenda inafuta kila kitu. Lakini hapa juu kuna hii imeandikwa info. Kwa hiyo mwingine anataka tu aijue tu simu yake ikoje ikoje ndani, uijue ikoje koje vitu vyake vya ndani nini, inakuwa inakupa maelekezo yote ya simu yako, kama ni simu fulani nini nini, na unaenda kwenye info hapa. Hii info ndio inakusomea simu yako. Kwa hiyo hapa hiyo ni vipengele vichache, lakini kuna vipengele ukitaka zaidi unaminya hapa service. Hii service inakuletea vitu vingine zaidi, kama hujalizika kwenye common hapa, kama hapa kwenye common hujalizika na vitu vyake, hapa hakipo ambacho unataka kufanya, unaenda kwenye service. Service inakuletea vitu vingine kabisa. Kwa hiyo hapa kuna temporary root ya kwanza, kuna direct clear password. Kama unataka clear password direct moja kwa moja ina clear. Kuna reset user lock, una reset hapo. Kama back nini phone book, kuna back hapo. Kuna clear setting FRP, kuna safe format, kuna restore root, kuna clear private code, kuna read pattern code, kuna read network code, remove virus. Kwa mfano ya kama simu yako ya virus na ikitoka na unaminya hapa remove virus. Kiminya hapo inaenda ina remove virus. Hii hapa kuna fix DL mode. Kwa hiyo kama unataka ufix DL mode unaminya hapa. Kwa hiyo hapa nitaelekeza kitu kimoja. Kwa mfano mtu mwingine, kuna ile mtu anasema nataka simu yangu ianze upya, yani iwe new, brand new kama vile umeitoa dukani, yani inakuwa ni used lakini inakuwa new, yani unaweza kuingiza kila kitu inakuwa kipya. Kuna hii hapa inaitwa clear setting FRP. Imeandikwa mkato FRP. Kwa hiyo kiminya hapa ina maana hapo umeruhusu simu yako iende iclear kila kitu, ndio inafuta kila kitu. Ukichomoa hapo inakuwa simu yako ni new kabisa. Unaweza kuingiza vitu vyako upya, unaweza kuingiza email upya na kudownload mafaili upya, kila kitu. Ndio unaingia hapo sehemu ya clear setting FRP. Kwa hiyo mafundi hapo anakuambia hii simu naenda na clear kila kitu, naenda kuitoa, naenda kuiflash, natoa kila kitu, hiyo inaanza upya. Basi wanatumia, wanaingia hapa kwenye clear setting. Wakishaingia hapo kiminya, inaenda na clear kila kitu, inafuta. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini mimi na mfano, nani nikuonyeshe tu mfano mmoja. Mimi nina simu yangu hii hapa. Hii ni haionekani vizuri, lakini hii ni kwa naweza kutajia tu, hii ni Tecno, hii ni K7. Hii ni K7. Lakini wewe unaweza kuwa na simu yako yoyote ile, unaweza kuwa unatumia simu yoyote ile. Hii ni K7. Hii simu mimi nisha iflash na nisha iflash kabisa. Humu ndani ilipo nisha iflash, ni new kabisa hapa. Hapa ilipo. Na process unataka kuifanya hapo wewe, cha kwanza kabisa hiyo simu yako ambayo unataka uiflash ni unakuwa umeizima. Unaizima simu yako, yaani unaizima kabisa iwe off kabisa vile, unakuwa umeshaizima. Ukishaizima ndio unaenda kwenye kitu ambacho unataka kufanya kwenye simu yako. Kwenye kitu ambacho unataka kufanya kwenye simu yako kwamba hii inafanya kazi mpaka simu hiyo imezima. Isipozima haifanyi kazi. Ukishaizima hapo unaenda kitu ambacho unafanya. Kwa mfano mimi hapa siwezi nikaflash simu yangu sababu nishai flash tayari hapa tu nimechelewa tu kuelekeza. Kwa hiyo mimi hapa niache mfano nitakuonyesha, naweza narudi kwenye common hapa. Narudi kwenye common. Mimi nataka ni read info. Yaani nikiread info na maana nasoma vitu vyangu vya ndani kwenye simu yangu. Kwa hiyo kwamba inisomee vitu vyangu vya ndani kwenye simu yangu ni vikoje. Kwa hiyo nikishaminya hiyo hapo kitu changu hicho read info, mimi sina nia ya ku read password au nini, lakini naweza ka read tu info hapa. Kwa hiyo ukishaminya button yako ya read info, zingine zinaandika read info pia, nimesema read info kwa sababu kuna program zingine zinasema read info, lakini hii imeandikwa tu info ni kitu kimoja. Kwa hiyo unachotaka kufanya hapo wewe unaenda kwenye, ukishaminya hapo unaenda hapa imeandika connect. Connect. Kwa hiyo ukishaminya, ukishaenda kwenye connect unaminya hivyo. Kwa hiyo ukishaminya connect hapo unaona kuna maneno mengine yamekuja hapa pamoja start au stop. Kwa hiyo ukiminya start na maana sasa hapo unaruhusu programu yako sasa ianze kufanya kazi. Na ukiminya stop, kwa mfano ukishaminya start labda unaona imeenda imepotea vitu ambavyo sio ambavyo unavitaka wewe, unaenda unaminya stop. Ukiminya stop inasimama. Ukishasimama unaweza kurudi hapa tena ukaminya tena start ikaanza upya. Hivyo ndio tunavyotakiwa, kuna ndio tunavyokuwa tunafanya. Kwa hiyo mimi hapa nimeshaminya read info, nimeshaminya connect, kwa hiyo naenda kuminya hapa start.
Nenda kuminya start. Nikiminya start ta huku inaniambia nini? Scanning mobile USB port. Kwa hiyo inataka niweke mobile USB port. Kwa hiyo mimi hapa nisha connect USB yangu, kama unaweza kuona hapa USB hii nisha connect kwenye computer hapo, unachomeka. Alafu ile upande mmoja wa terminal unaenda unachomeka kwenye, ikiwa simu imezimwa sasa, unaenda unachomeka kwenye simu yako kama unavyoona hapa nachomeka. Nikishachomeka kwenye simu yako, ukishaichomeka utaona kule itaanza kusoma. Naona hapo imechelewa tu kusoma, lakini itasoma sasa hivi. Itaanza tu kunisomea info zangu. Nadhani hapo nikosea hapa kubadilisha, ilijitoa. Nadhani hapo ni stop. Kama pia nisema ukiona ifanye inavyotakiwa wewe una stop. Ukisha stop unachagua vizuri, alafu unaminya start. Ukishaminya start unachomeka tena mpaka itakwenda itafanya unavyotaka wewe. Kwa hiyo mimi tu read info. Kwa hapa nikichomeka hapa inabidi nisome. Yep, hapo imesoma, ndio itakiwa hivyo, itafanya hivyo mpaka itakwambia done. Yep, hapa chini imeniandikia done, na maana hapa ishamaliza. Kwa hiyo kama hapo ikishamaliza hapo, na maana kama wewe simu yako iko na password ina utaka uiflash kabisa iwe mpya, ina maana hapo ukichomoa tu USB yako tayari simu yako imeshafanya kila kitu. Kama ukiwasha maana ni mpya. Kwa mfano hapo mimi nishasomea, mimi nimesoma tu vitu vyangu vya kwenye simu ambavyo ninavyo. Kwa hivi ndio maelekezo ya simu yangu, sijui inaniambia nini, CPU, MT, sijui hivi nini, mobile connection service success, downloading Facebook. Kwa hiyo haya ni maelekezo, sijui EMC. Kwa hiyo haya ni maelekezo tu. Kwa hiyo ndio hivyo, siku nyingine nitakuja kuwaonesha kabisa kwa mfano nikiwa na simu ambayo ni kwa mfano mwingine labda namna kuitoa password. Nikaridi password hapa kabisa ikanionyesha na password kabisa jinsi inavyo inaitwa kuniambia, alafu nitaonyesha simu yenye password kabisa, nikisoma pale muangalie kabisa na mfano ambapo itafanya kazi. Alafu pia na mfano mwingine nitaonyesha jinsi simu ukishai clear inakuwaje, ukishai clear ile FRP kwamba simu inaenda ianze kuwa mpya, nitaonyesha namna gani simu inakuwa mpya. Kwa hiyo niishie hapa. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kwamba vitu kama hivi hapa niendelee kuonesha zaidi na zaidi. Na pia mnakuwa unapo na subscribe hapo unanipa moyo kwamba hata mwenyewe niendelee pia kuonesha vitu vingine, inaonyesha kama tuko pamoja na watu wananifuatilia. Lakini watu wengine wanakuja wanaangalia tu afu hawasubscribe. Ukisha usipo subscribe mimi nashinda kuelewa kama hivyo watu tuko pamoja, maana kuna sababu hiyo view hiyo watu wanao view hapo wanaonyesha tu kwamba watu hawa ni mtu anaweza kaangalia mara mbili mara tatu view inaongezeka, lakini subscribe unaonyesha kama watu wanaongezeka na wanaendelea kunifuatilia. Basi niishie hapa, asanteni.